Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kupokea kule moyoni, ujaliwe kuamini kule moyoni, uwe na anayetangulia iwe ni imani, uwe na mtu atanguliaye ni kupokea.
Being able to receive in your heart, being able to believe in your heart. One coming first to be faith. One coming first to be receiving.
Utapona kama wale waliokuwa wakija na kupona na kuacha huyu jamaa pale birika.
You'll be healed like those who came, recover, and leave.
Ndio utaona dunia waongofu wengi wako wanataka wahubiriwe vile watakavyo.
That's why the whole world is full of saved people. They want to be preached according to their will.
Mhubiri akifikia kwa onyo na kuonya dhambi, wameachana naye.
When a preacher gets to a warning, warning sin, they part ways with him.
Wanatafuta mahali wanapohubiriwa vile wanavyotaka, njia zao mbovu hazitajwi.
They seek for a place where preachings are soft. Their crooked ways are not mentioned.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawana kupokea kweli.
They don't receive.
Ndio uangalie,
That's why you look very well.
huingii katika utakaso kwa nini?
You don't get to sanctification. Why?
Na ya kukutakasa yanazungumzwa kila siku, Roho anaonya kila wakati.
And what to cleanse you is ministered every day. The Spirit is warning every day.
Haleluya!
Hallelujah. You are wrong.
Umekosa, hata watu wote wanasema ndugu yule, ndugu yule, lakini una mtu anakutangulia.
All people know you are wrong, fine.
Mtu kama mimi nikasema neno kama haya,
But there's one coming first and tells you, one like me to accept I'm wrong here.
una mtu anayekutangulia moyoni kutokubali unyonge, na huyo atakupoteza huyo.
There's one who comes first in your heart, not accepting, and he'll mislead you.
Haleluya!
Hallelujah.
Utatakasika, maana Yesu hakuja kuokoa wenye haki.
You won't be cleansed. Because Jesus never came to save the righteous.
Anasema mimi nalikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao.
He said, I came to save human beings from their sin.
Tukisema ya kwamba hatuna dhambi tutajidanganya wenyewe,
When we say we've no sin, we are lying to ourselves.
lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na kutuokoa na udhalimu wote.
But when we confess our sins, He is faithful and righteous. He will cleanse us from all injustice.